Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika hizi viwanja, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu wote waliofunga. Haya kaka, mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe umesema wanakuita nani?
Naitwa Wilfred.
Wilfred. Wewe Mkristo ama Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Arudia swali yako nisikie kwa makini.
Kwa upande wangu mimi ni Mkristo na wewe ni Muislamu.
Naam. Naam.
So swali langu ni kwa nini ukachagua kuwa Muislamu ili hali ukakataa kuwa Mkristo?
Naam. Asante sana. Swali tena unauliza nzuri. Kwa nini nimechagua kuwa Muislamu nikakataa kuwa Mkristo? Asante. Kwanza hapo mwanzo nilikuwa Mkristo, nikahama nikatoka katika huko, lakini nimechagua Uislamu haswa ni kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje Qur'ani Sura Bakara, Qur'ani 2:138, na nataka huo unamuonyesha maandiko ndiyo aone vizuri kwa nini tukachagua Uislamu na ikawa ndio tumeuridhia kabisa, ni kwa sababu ya hii Qur'ani 2 Sura Bakara 138. Hebu angalia na macho yako ndio uone kwa nini tuchague Uislamu tusichague Ukristo.
Nafikiri
Sikiza habari inasemaje?
umeshaona Qurani? Ndio hii sasa. Hii ni Kiarabu, hapa ni tafsiri Kiswahili.
Aha.
Okay.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza hii Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Ehe.
aliyotupamba sisi.
Kwanza Uislamu ni pambo ya Mungu aliyotupambia sisi. Ehe.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mungu anatuambia tukue na sisi Waislamu. Ndio nikachagua kuwa Muislamu kwa sababu Mungu mwenyewe ananiambia nikuwe Muislamu, maana yake ninyenyekee amri zake Mungu. Na nipata vizuri eh? Qur'ani 3:102. Sikiza habari. Mbona tuchague Uislamu?
302.
3:102 Qur'ani. Sura Ali Imran.
Ndio hii hapa.
Sikiza inasemaje?
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Naam. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama inavyopasa kumcha Mwenyezi Mungu, wala tusikufe.
kama ipasavyo kumcha, wala msife ila isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Unasikia Mungu ananiambia nisikufe isipokuwa nimekuwa Muislamu kamili, na mimi sijui nitakufa lini, ndiposa nikachagua kuwa Muislamu. Kwa sababu Uislamu Mungu tena Mungu anasemaje 5:3 Qur'an. Sikiza habari.
Qurani 5:3.
Ndio nikachagua Uislamu. Sikiza habari.
Qurani 5 aya 3.
3. Qur'an 5:3, Surah Maida 5:3 Qur'an. Sikiza habari zenyewe.
Angalia hapa hivi inasema hivi.
Leo hii
Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Sikiza, Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Ndiposa nikachagua kuwa Muislamu. Sikuchagua Ukristo tena. Lakini nilikuwa nimezaliwa nikalelewa katika Roman Catholic, lakini nikachagua Uislamu. Tena nimechagua Uislamu haswa kabisa kwa sababu Mungu anasemaje? Qur'ani 5:3.
Qurani 5:3.
Qur'ani 3:85.
Qurani 3
85. Sikiza habari.
semaje? 3:85 Inasema hivi.
3:85. Naam.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na yeyote anayetafuta dini ambayo si ya Kiislamu, basi kitu ya kwanza hiyo dini haitakubaliwa kwako.
basi itakubaliwa kwake, na ahera atakuwa katika hasara kubwa kabisa.
Atakuwa katika wenye hasara. Unanipata vizuri eh? So naambiwa ukienda na kwa Mungu na dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, basi siku ya mwisho utakuwa katika wenye hasara. Ndiposa nikachagua nikawa Muislamu. Na Uislamu maana yake kunyenyekea amri za Mungu. Ukristo nikaachana nao.
So naweza kuuliza swali kidogo.
Uliza tu.
Asiyefuatilia njia ya Kiislamu, nimesikia hapo wakisema hizo ni kama huwezi kuwa upande wa Kiislamu ufuate kama sasa kama mimi ni Mkristo, so niko in the wrong side.
Naam. Naam. We, yeah, uko katika wrong side.
Yeah. Aje sasa hivyo?
Ni kama hivi, serikali ni moja, serikali sio mbili. So kama huko kwa serikali uko opposition.
Hivyo hivyo kama hauko katika Uislamu uko katika opposition, maana yake umempinga, maana yake uko katika outside. Kwa nini? Qur'ani 626 Qur'ani. Sikiza habari. Njia ni moja, njia sio mbili. Njia ya pili ni ya kwenda motoni. Sikiza habari 626 Qur'an.
626 Qur'ani inasema.
Naam, 626 Qur'an.
Nimeshafika.
Naam.
Inasema. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Unasikia? Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Sasa ukichagua ingine itakuwa haijanyooka. That's why tunakuhusia na wewe uwe Muislamu. Kwa sababu tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, na ukitafuta njia nyingine ambayo si ya Uislamu utaenda sehemu mbaya.
Okay, sisi Wakristo unajua inakuanga tunafuatianga tuseme ukoo venye ilikuwa imeanza. Hasa kama mimi my grandfather alikuwa Mkristo.
Naam.
Hakuwa Muislamu.
Naam.
So babangu kusaliwa pia yeye akakuwa Mkristo.
Naam.
Na mimi nimesaliwa bado nimekuwa Mkristo.
Naam.
So hiyo mambo ya Kiislamu mimi siona kwa familia kama iko.
Asante sana. Kitu ya kwanza, Mungu anasemaje Qur'ani 2:170? Mungu alijua tu na ndio anakueleza hapa Qur'ani 2 Sura Bakara 170. Changamka kidogo tu ndio aweze kuipata Qur'ani 2:170. Manake yeye anasema yeye hana shida, is just an innocent inheritor. Yeye anasema amefuata babu yake, amefuata babake. Lakini sikiza, Mungu kuna maswali anakuuliza.
Niko hapa Qur'ani 2:170.
Naam.
Na wanapoambiwa,
na tunapokuambia, kwa sababu sisi tunakueleza,
fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
Sisi tunakuambia ufuate aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, hatukuambii ufuate mambo ya mababu zangu, hapana, wala babu za mtu mwingine, hapana. Sisi tunakuambia ufuate kile Mungu alichokiteremsha.
Sorry.
Kiswahili pole pole tu.
Bali husema, bali tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu. Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Sasa swali Mungu anakuuliza, kama babako alikuwa hajui na babu yako alikuwa naye mwenyewe hakujua, wao wamezaliwa pia wakafuata tu bila kujua, lakini wewe umekuja hapa leo na tukakufunza tukakuonyesha haya ndio aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Je, utaendelea kufuata wazazi wako na hawako wanajua, ama wewe utajisalimisha usilimu, usome Uislamu alafu uende uwafunze ndio nao wajue, kwa sababu wako katika giza.
Swali lingine maybe.
Kabla hujauliza swali lingine, wako katika giza ya ujahilia, ndio Qur'ani kaja kuwatoa katika giza 14:1 Qur'ani Sura Ibrahim. Alafu ulize hiyo swali lingine. Wewe unafaa kufuata. Mimi hata ukisilimu sikwambii ufuate yale, ati ufuate yale mimi sijui tabia zangu, ama ufuate yale Mwenyezi Mungu ameamrisha. Na nipata vizuri, Mungu anaamrisha hii na hii na hii. Sikiza habari. Muonyeshe vizuri aione.
Inasema hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema.
Naam.
Alif Lam La.
Naam.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili watoe watu katika giza uwapeleke katika nuru. Katika nuru kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Unasikia, Qur'ani ni kitabu kimekuja kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nuru. Giza sio ile ya usiku, hapana, ni giza ya ujahilia. Sasa wewe umepata babako ama mamako au babu yako wakisema Mungu ni watatu, lakini ukija ukisoma unajua Mungu ni mmoja, si watatu. Sasa wewe unafaa uongoke, alafu watoe wazee wako katika giza, ndio waeleze tokeni huku, mahali mko ni kubaya. Uliza swali lingine sasa.
Huyu Muhammad sana sana nasikianga Waislamu wakitumia jina Muhammad.
Naam.
Na upande wa Kikristo sisi tunapenda kutumia Bwana Yesu, majina kama hayo.
Naam.
Huyu Muhammad na Yesu tofauti yake ni gani? Mbona msitumie sana sana pia Yesu, Bwana Yesu? Sana sana nasikianga Muhammad kitu kama hiyo.
Asante sana. Kwanza Waislamu tunamtumia Bwana Yesu, lakini tunamuita jina yake original. Hatumuiti hizi majina ambayo ni nickname amewekewa na watu. Tunamuita jina yake alipozaliwa na mamake aliitwa Isa. Tunamuita Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu. Yesu mtoto wa Mariamu ametajwa mara 25 ndani ya Qur'an. So kila wakati ndani ya msikiti tunamtaja, anatajwa.
Muhammad aliyopewa Qur'ani ametajwa mara 5 ndani ya Qur'ani. Nabii Musa alayhi salam ndio nabii aliyetajwa mara nyingi ndani ya Qur'ani. Ametajwa mara 136, 136 times ndio Nabii Musa alayhi salam ametajwa. Na nipata vizuri eh? Huyu Yesu tunamtaja kwa sababu ni nabii na alikuwa ni Muislamu Yesu. Sasa tunamtaja lakini anaitwa Isa ibn Maryam. Na Muhammad anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ati Yesu alikuwa Muislamu?
Yesu alikuwa ni Muislamu 100%, hajaienda kanisa wala hajaichungulia kanisa.
Watu wao wanasema Jesus Christ ni kama ametokana na Christianity.
Wanapotumia neno Christ, yani Kristo, neno Kristo ukija kwa Kiswahili, Kizungu anaita Christ. Christ is meaning anointed one. Ukija kwa Kiswahili Christ ama Kristo, Kristo kwa Kiswahili sio imetokana na Kristo, hapana.
Lakini angekuwa
Kristo maana yake, hebu nifungulie Samueli wa pili 2:10, fafanuzi yake ndiye ajue. Sasa hao uanga wanawekewa, wanaambiwa tu si unaona anaitwa Jesus Christ ametokana na Christianity. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Kristo maana yake, sikiza ndani ya Biblia inakueleza. Samueli wa kwanza 2:10, pigia fafanuzi yake, muonyeshe vizuri aone na macho yake.
Hii ni Biblia. Hii inaitwa King James Version. Angalia hapa. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
Naam. Unasikia neno Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta. Telemka.
au mwenye kuwekwa wakfu
Au mwenye kuwekwa wakfu.
kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme
Asanti. Sikiza, mfalme anaitwa Masihi,
au kuhani
au kuhani anaitwa Masihi, au nabii anaitwa Masihi.
au nabii. Kwa Kiyunani, yani Kigiriki,
Sasa kwa Kigiriki,
ni Kristo.
si unasikia neno Kristo linatokana na Kigiriki, alitokana na Wakristo? Hapana, ni neno linatokana na Wagiriki. Na Wagiriki walikuwa ni wapagani.
So kumaanisha Yesu bado alikuwa Mkristo.
Yesu hajai kuwa Mkristo kwa sababu Ukristo hauku exist wakati wa Yesu.
Lakini wachoongelea Kiislamu hapo.
Kiislamu, Uislamu ni kunyenyekea kwa amri za Mungu.
Akisema nimesema kwamba Yesu alikuwa Muislamu. So mimi hapo sisikia jina yote Kiislamu. Juu nimesikia Kristo. Kumaanisha mimi kama nilikuwa nimekuambia kwanza mimi ni Mkristo. So kumaanisha kama Yesu alikuwa Kristo, hiyo Christianity bado ndio sisi pia sisi tunafaa tufuate.
Neno Kristo ni Masihi.
Sasa hiyo ni neno la Kigiriki na Yesu hakuwa Mgiriki. Ndani ya Wayahudi ukienda hakuna neno Kristo. Hakuna. Hiyo ni neno la Kigiriki. Ni kama vyenye unakuja kwa Waswahili kuna neno Yesu. Ukienda kwa Wazungu hakuna neno Yesu. Kwa Wazungu kuna neno Jesus. So hiyo neno Kristo liko kwa Wagiriki peke yake. Ukienda kwa watu wanaitwa Wayahudi na nini hizo kabila za huko hawana hiyo neno. So hiyo neno linatumika na Wagiriki ambao wanatumia neno Kristo. Sio dini, ni neno wanatumia. Tena wanasema hilo neno Kristo sio neno la dini, ni neno la utani. Leta imprimanto hapa. Mpatie imprimanto tumfunze huyu kijana, maana yake anataka kujua. Hiyo ilikuwa ni neno ya utani. Kristo ilikuwa neno ya utani wanatumia Wagiriki. Haikuwa neno ati wanasema ni ya dini.
Unajua hii Biblia
Nifungulie 11:26 Matendo ya Mitume.
hii ni ya Katoliki, Biblia ya Katoliki ina maelezo mengi sana, wana commentaries za kutosha.
Naam, 11:26 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Is the Catholic Bible. Iko na vitabu 70.
Aone vizuri.
Iko na vitabu 73. 11:26.
Nataka uone na macho yako eh. Sikiza neno Kristo mahali limetokea huko.
Sikia vile Wakatoliki wameeleza kuhusu neno Kristo. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Unasikia wanasema Wakristo maana yake wafuasi wa nani?
Kristo.
Sikiza sasa habari.
Wakristo. Hilo ni jina la kupanga
Wanasema hilo jina la kuitana Wakristo ni jina la kupa.
Panga.
waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu.
Ala. Teremka chini.
Tuendelee chini wa Yesu. Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Unasikia? So wao wanajua Kristo ni sio mambo ya dini.
Jina la ukoo tu.
Ndio wapagani wakawa ndio wameintroduce hiyo jina kwa sababu ilikuwa inatumika kwa wapagani. Usije ukastuka. Aka naona usistuke.
Sikustuka. Unajua ni penye
Ndio inasema hii mambo ya Kristo maana yake imetokana na wale wapagani wa Antiokia. Ndio Wagiriki hao ndio walianza kuitana hiyo neno. Haikuwa neno ambayo introduce katika sehemu yoyote.
Na ndio unaona katika Biblia nzima hawakuweka ati kama Christianity is a religion, hawakuweka. Kwa sababu ni kitu ambao walijua imeanzishwa na wale wapagani. So walikaa kimya katika mambo ya dini, hawakutaja. So wewe haufuati Yesu. Lau ungefuata Yesu ungekuwa Muislamu. Na Yesu hakutumwa kwa ajili ya watu wote, ametumwa kwa ajili ya Banu Israeli, kabila 12 za wana wa Israeli.
Lakini hapo najua kwa upande wangu kuna wale wa Christianity na kuna wale Waislamu. So maybe kuna mtu anaweza jua mahali anapendezwa naye.
Sasa hawa Christianity, mimi nimekutolea kwa mfano, mimi nimekutolea katika Qur'ani inasema kuweni Waislamu, si umeona?
Yeah, of course nimeona.
Hebu nitolee kwa Biblia mahali pia Biblia nayo inasema watu wakuwe Wakristo, kwa sababu mimi nilikosa ndio nikahama huko, kwa sababu huwezi kukaa mahali unaona ukaribishwi.
Si hivyo, lakini mimi si mzuri.
Je, kuna andiko yoyote katika Biblia inasema watu wakuwe Wakristo?
Okay, maybe inaweza kuwa, lakini mimi si mzuri sana kwa kibiblia sana.
So wewe haujaiona lakini unafuata. Sasa hii ndio tatizo, kwa sababu ndio unaona Waislamu, mtoto kama huyu kwanza anapelekwa madrasa ili aelewe mambo ya Mungu kabla hajaelewa ya duniani, kwa sababu sasa wewe unafuata kitu blindly. Unafuata kitu wakati ukielewi. Unafaa kwanza ukielewe ndio ukifuate. Sasa wewe ungekifuata ndio uelewe kwanza, ungeelewa ndio ufuate. Sikiza, hao Wakristo walitajwa, Qur'ani inasemaje kuhusiana nao? 15 14 Qur'ani. 5:14 Qur'ani. Nataka umuonyeshe. Sikiza habari. Kwanza wewe unashiriki kanisa gani?
Mimi ni Adventista SDA.
SDA ambayo imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White. Ameianzisha katika mji wa Michigan, Amerika, mahali Yesu hajaikanyaga huko. Hivi Yesu alikuwa akishiriki SDA?
Maybe alikuwa na
Na hiyo SDA Yesu alikuwa anashiriki iko wapi katika Israeli? Palestine yote, Jerusalem iko sehemu gani? Iko pointi gani? Kwa sababu tunachukua tu Google hapa, tunaangalia map, tunaangalia mahali iko. Iko sehemu gani? Na headquarters ingekuwa hapa Jerusalem. Kwa nini ipelekwa Amerika?
Unajua mambo ya Adventista ichaanza saa hii.
Ndio nataka nijue ilianza wapi na hiyo kanisa ya kwanza ya Adventista iko nchi gani? Ndio tupate nini fomu yake, kwa sababu sisi Uislamu msikiti huko Jerusalem. Hata ukichukua simu saa hii uangalie Masjid Al-Aqsa utaiona iko Jerusalem, mahali Yesu alipozaliwa. Jerusalem ya Bethlehem ndio amezaliwa. Ukiangalia iko pale pale, msikiti iko pale ambao manabii walikuwa wakienda kuswali. Hiyo ingine iko Maka, mahali Ibrahimu alinyanyua kuta zake. Hiyo ingine iko Madina, mahali Bwana Mtume Muhammad alijenga msikiti wake pale Madina. Sasa wewe unaniambia mfuasi wa Yesu, wakati katika Israeli hata SDA hamna. Iko Michigan, Amerika. Sasa Yesu na Amerika ni wapi na wapi? Sikiza habari 5:14. Pole, lakini kama unafuata SDA. Alafu wameanzisha na huyu jamaa anaitwa Mike Miller. Alafu Mike Miller sijui na huyu Ellen G. White, kuna wakati walisema dunia itaisha, ikakosa kuisha. Unaona eh? So ni watu walikuwa controversial sana. Sitaki tuingie katika hiyo kwa sababu hiyo dhehebu nayo iko na controversial nyingi. Nafundisha sijui ati simba ana vichwa sita, sijui ako na saba. Hiyo itakuja. Sikiza habari.
Inasema na wale waliosema sisi ni Wakristo
Aha. Aha. Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, kuna watu wanaojiita ni Wakristo. Sikiza Mungu anasemaje?
tulichukua ahadi kwao,
Tena Mungu anasema alichukua ahadi kwao. Kwa nini?
lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Sikiza, wao kazi yao ni kuacha katika yale waliokumbushwa na Mungu. Maana yake wakiambiwa na Mungu fanyeni hivi, wanakataa. Hiyo ndio tatizo yenu. Kwa mfano wewe uko katika dini ambayo Yesu hajaikanyaga huko. Yesu hajaienda SDA, wewe unakimbia SDA. Yesu alienda wapi? 4:16 kitabu cha Luka. Sasa wewe na Yesu ni kama bangi na polisi. Hampatani na Yesu haswa kabisa.
Unajua,
Isipokuwa utasema unamfuata, lakini hampatani kokote. Yesu anafanya A, wewe uko B.
lakini si Yesu ako mahali popote tu hata kama
Yesu hayuko mahali popote, hapana. Yesu alikuwa ni nabii na ametumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Hayuko mahali popote.
Kwa mbinguni
Wewe Kisii anakutambua wapi ama mimi Kikuyu? Hakuna. Sikiza habari. 4:16 Luka alikuwa akielekea wapi?
inasema hivi, angalia hapa. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti. Kumbe alikuwa amelelewa katika mji wa Nazareti.
na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya Sabato, ambao wewe unasema ni msabato,
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe desturi ya Yesu siku ya Sabato anaingia nyumba inaitwaje?
Rudia, ako mbali asikizi. Rudia sasa pole pole.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ilipofika Sabato aliingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Na wewe Sabato unaingia nyumba inaitwaje?
SDA.
SDA ni unaenda kanisani.
Yeah.
Kanisani. Sasa Yesu, sinagogi ni nini?
Sinagogi ni mahali pa kuabudu.
Asante. Sikiza Biblia inasemaje sinagogi ni nini?
Aya, kamusi ya Biblia inasema hivi.
Muonyeshe hapo nyuma.
Naomba usome. Unajua kusoma?
Yeah.
Hebu soma.
Inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe walioandika Biblia walijua vizuri sinagogi sio kanisa, wanajua ni msikiti.
Msikiti.
So Yesu inamaanisha kawaida yake alikuwa akienda kwa msikiti.
Unajua Waislamu hiyo msikiti wao wanajua kama ni msikiti, na sisi tunajua ni nyumba ya kuabudu.
Biblia nayo inajua sinagogi ni nini?
Msikiti.
So Yesu na Yesu tabia yake ni kwenda kwa msikiti.
Msikiti.
Na mtu anaye tabia yake anaenda kwa msikiti kuabudu, anakuwa dini gani? Hii mic haifanyi ama imekuwaje? Mtu kawaida yake anaenda msikitini kuabudu, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu tumeambiwa ni tabia yake kwenda msikitini siku ya ibada, atakuwa dini gani?
Katika msikiti tu bado.
Katika msikiti atakuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa kama Yesu ni Muislamu, wewe kanisani unafanya nini?
Hata tumuongezee ingine mwalimu.
Wewe kanisani tutamuongeza tu. Wewe kanisani unafanya nini?
Si ni kuabudu tu Mungu. Ukiwa kanisani unafanya nini? Si ni kuabudu ama?
Unaenda kanisani kuabudu na Yesu anaenda msikitini. Maana yake wewe ni mpinga Yesu.
Wewe ndiye
Alafu unatuambia wewe unamfuata Yesu.
Wewe Antichrist huyu. Wewe ndio Antichrist.
Lakini
Hii lakini utaleta tu. Wewe inaonekana unapinga manabii kwa sababu hutaki kufuata wanavyosema manabii.
Si kupinga. Si bado ni maoni tu. Unajua kila mtu ako na mahali penye anapendezwa aende.
Mambo ya Mungu sio mahali unapendezwa. Mambo ya Mungu ni kufuata anavyosema Mungu. Saa hii Waislamu wote wanaambiwa wafunge saumu. Hauwezi kusema mimi saumu hainipendezi, wacha tu ni kule kule tu. Wewe itakuwa umevunja amri kwa sababu Mungu anakuamrisha hivi, wewe unakataa.
Nyinyi endeni nyumbani.
So hauna choice katika mambo ya dini, unafuata namna Mungu anavyoamrisha. Mungu akisema uswali sala tano, wewe hauwezi kusema hapana, mimi nitaswali moja kwa sababu ni maoni yangu. Hapana, dini haiendi na maoni ya mtu. Dini inaenda na vitabu, na ndio unaona nyinyi huwa mnakosea mambo mengi kwa sababu mnasema nyinyi mnaenda na maoni yenu. Ndio unaona mnaweka wasichana warembo warembo pale mbele kwa kwaya, wale wengine warembo warembo mnaweka safu ya pili, lakini watu kama mimi ambao sura zao zimechapa mnaweka huku nyuma. Alafu sasa ndio mnaanza wimbo polepole. Hii sasa ni fikira zenu na mpangilio yenu. Hakuna kitabu inasema upangilie hivyo. Sasa ukifuata akili yako itakuwa ni matatizo. Hivyo unaenda kanisani Jumamosi saa ngapi?
Ni kawaida saa 2.
Saa 2. Kuna kitabu imeandika watu waende kanisani saa 2?
Unajua hii ni kama corporate. Mtoto akizaliwa, hiyo ni kama alifuata hiyo procedure.
Hii procedure nani alianzisha? Kwa mfano mimi naenda msikitini. Kuenda msikitini ni Qur'ani inanieleza niende msikitini.
Yule alikufundisha akakwambia msikitini unafaa kuenda hivi.
Aliponifundisha alinionyesha, kwa sababu hawezi nifundisha kama hanionyeshi, itakuwa hiyo ni kunichezea akili. Na naenda mara tano, na hiyo mara tano imeandikwa kwa msikiti, kwa Qur'an.
Kila siku mara tano.
Imeandikwa kwa Qur'ani. 24:36 kwanza.
Inasema hivi. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, waonekane kwa kusali nyakati tano.
Naam. Unasikia, waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
na humo litajwe jina lake,
na humo ndani ya msikiti litajwe jina yake. Nyumba gani hizo?
Yaani misikiti.
Yaani msikiti tunaenda mara tano. Kuna fajiri, kuna dhuhuri na kuna asri, na zote zimeandikwa ndani ya Qur'ani. So hatuendi kwa akili zetu, tunaenda namna Mungu alivyoamrisha. Sasa wewe unaenda saa 2, kuna mwingine anaenda saa 6, kuna mwingine anaenda saa 7. Maana yake ni nyinyi mmekaa chini mkajipangia namna mtaabudu Mungu. Lakini sisi hatupangi namna tutakavyoabudu Mungu, ni Mungu anatupangia namna tutakavyomwabudu. Hiyo ndio tofauti kubwa sana.
Sasa nyinyi ndio mnampangia Mungu, mnaambia wewe Mungu, wacha tukuabudu kuanzia saa 2 mpaka saa 9. Wengine nao wanasema hapana, hata hatutaabudu leo, wacha tuabudu kuanzia Jumapili sisi. Hiyo ni yenu ya kumpangia Mungu, lakini sisi tunapangiwa na Mungu ratiba ya kufanya. Sasa hiyo ndio tatizo. Nyinyi mnajipangia, lakini sisi tunapangiwa na Mungu.
Ni kweli. Sasa acha niridhike kwa hiyo kwa leo.
Kabla hujaridhika, hapo kanisani unapoenda, sikiza hatari ambayo iko kanisani. 11:17 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Sio umeniambia unaenda kanisani na Yesu alienda msikitini? Sasa sikiza mahali unapoenda kuna hatari, sikiza habari. 11:17. Na ni vizuri uwe pia unasoma. Usiende pale tu unaambiwa na ule mchungaji fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hapana, ni vizuri unasoma yeye mwenyewe pia. 11:17. Nataka angalie vizuri.
Inasema hivi. Paulo anasema hivi. Lakini katika kuagiza haya siwasifu.
Sikiza, katika kuagiza haya siwasifu. Kwa nini?
Ya kwamba mnakusanyika si kwa faida ila kwa hasara.
Sikiza, kuna watu wanakusanyika lakini hawapati faida, wanapata hasara. Sasa hii mkusanyiko wa hasara unapatikana wapi? Watu wanaenda kukusanyika wanapata hasara. Sikiza habari.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Kumbe mkutano wa hasara unapatikana wapi?
Kanisani.
Na wewe unaenda wapi? Ala, hii maiki mbona inaenda inazima? Ala, mimi sijaandika. Unajua kama ni mimi nimechukua kalamu nikaandika, hiyo ni mambo ingine. Tunaambiwa hii mkutano wa hasara unapatikana wapi?
Kanisani.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kuchukua nini?
Hasara.
Sasa wachana na hasara kaka. Nafasi iko ya kutubu ndio hii. Nafasi iko. Sasa wewe ukienda kanisani kwanza, sitaki hata nikuulize mengi kwa sababu ni ukienda kanisani kwa mfano umefika pale kanisani, kuna procedure gani ya kuingia kanisani? Mnaingiaje? Mnafanya nini? Kitu ya kwanza ndio ibada iishe. Ukipata mchungaji kwa mfano, mnaingia saa 2 venye umeniambia, ukiingia saa 4 kuna kitu ingine utafanya ndio umalizie ibada ama inakuwa namna gani?
Unajua, okay, ukianza kuingia saa 2 kwanza mnakuanga na mkutano hapo nje.
Mnawekanga kama mkutano hapo nje.
Ya kidogo. Vikundi vikundi, unajua inategemea na Yeah.
Kikundi kikundi.
So mkijifundisha mkimaliza ndio mnaingia sasa kwa jumla kwa kanisa.
Mkiingia sasa kwa kanisa mnafanya nini kitu ya kwanza?
Si kwanza ndio matayarisho ya kuimba nini vitu kama hizo. Kifika kitu kama saa 6 sasa ndio kwa ile kuhubiri sasa rasmi inaanza.
Wah! Yaani wewe ukiingia kwanza mnakusanyika, alafu mnaingia pale mnaanza kuimba, alafu mna nini?
Kuna zile vitu mimi kama mimi kuchanga kama ni pesa nini.
Oh, so main nini inakuwa ni kuchanga pesa.
Hata si kuchanga tu, yani inamaanisha
Si umeniambia kuna ile vitu main main kama kuchanga pesa.
Kuna na program vile inaanzanga. Sasa kama ni saa 6, saa 7 hapo ndio mahubiri kamili inaanza. Ile kuhubiri pastor nini.
Na hii kuchanga pesa, kwani Mungu wenu hawezi wasikia mpaka mtoe pesa?
Sasa unajua hata mahali mnaenda si inafaa kwanza mchenge, mkae mahali pazuri, mpate.
Kwani mnajenganga kila siku?
Si kila siku.
Si kanisa imejengwa kuanzia 1950 iko pale, bado mnajenga mpaka leo?
Labda kuna ile marekebisho nataka wafanye.
Kwani marekebisho mnafanyanga kila Saturday, marekebisho kila Saturday pesa?
Hata si Saturday, Saturday, maybe siku moja hivyo hivyo tu.
So mnachanganga kila Saturday ama mnachanganga siku moja kwa mwezi?
Yaani inamaanisha kitu kama for example sadaka hivi, sadaka, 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 sadaka.
Hii sadaka hii umegusa gusa. Hii sadaka huwa mnachanga kila Saturday ya kujenga, na kwani nyinyi wanga mnajenga kila siku? Manake makane Sadaka ni kila siku.
Ni kila siku tu.
Ni wapi imeandikwa katika Biblia sadaka ni kila siku?
Mimi si mzuri kibiblia sana. Lakini
Sasa hapo ndio tatizo, hapo ndio tatizo. Sasa kama wewe unatoa sadaka kila siku, hiyo matatizo. Unaona tofauti na msikiti. Msikiti unapoingia kwanza unachukua udhu. Unatia nia, unachukua udhu. Maana yake unajitawadha. Unapata, ukitawadha ndio unaingia unaswali. Kama umepata imam sala haijaanza, unaswali rakaa mbili. Hizo rakaa mbili tunaziita sunna. Ukimaliza kuswali hizo rakaa mbili, ndio sasa unasubiri ikisimama salamu, unaswali zile rakaa, kama ni rakaa tatu iko sala hiyo. Ukimaliza mnatoa salamu, mtu anatoka anaenda. Na nipata kama kuna mawaidha basi itatolewa baadaye. Na nipata vizuri eh? Lakini sasa nyinyi mpangilio yenu ni mpangilio ingine nzito sana. Alafu hii sadaka ambao wewe unasema unatoa toa, sijui unatoa kila siku sadaka. Hii sadaka inafaa ipewe watu gani? Sio kutolewa kwa kanisa. Lete hiyo Qur'ani 9:60 Qur'ani. Sasa wewe una
Inapewanga mtu kweli sidhani.
Inatupeangwa nani hii sadaka? Inaendanga wapi?
Labda na sisi tunakuanga na mzee wa kanisa. Sasa mzee wa kanisa maybe ndio wanaweza jua.
Sasa wewe uko kwa kanisa, wewe unatoa sadaka, haujui inakuliwa na nani, haujui inaenda wapi, alafu wewe ati unatolea Mungu.
Maybe Mungu tu maybe.
Mungu hakuli sadaka. Huyo Mungu wenu atakuwa ni Mungu aina gani? Mungu wetu hakuli sadaka, Mungu hataki mali. Hii mali yote ni ya Mungu, dhahabu yote ni ya Mungu, kila kitu ni ya Mungu.
Labda hata hiyo
Sasa utamtoleaje Mungu umpatie akule? Kwanza sikia Mungu anasemaje, 51:56 Qur'an.
maybe hiyo ni mshahara yake. Na sasa hivyo.
Mshahara ya nani?
Ya
Kwani Mungu analipwa mshahara? Ai.
si Mungu yanamaanisha ya huyu mzee wa kanisa.
Mshahara ya nani?
Sasa ile
Kwani huyu mzee wa kanisa hana mikono ya kwenda kufanya kazi? Kwani yeye akilipwa mshahara hataki kwenda kulipwa na Mungu?
sasa kama Mungu achukui mshahara unamaanisha mshahara inaenda wapi?
Sikiza habari, Mungu achukui. Usiwahi danganywa ati Mungu anachukua. Sikia huyu ati anasema ati anatoa ati Mungu ndio akuje achukue. Mungu achukuangi. 51:56 Qur'an. Hebu sikiza kwanza.
Yaani wewe unataka kuweka Mungu kwa
Kumbe unadanganyangwa hivyo. 51:56 Qur'an.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, sikuwaumba majini na watu ila tu waniakoko kuniabudu.
Angalia hizo aya vizuri tusi nini. Rudia vizuri.
Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Wapate kuniabudu. Teremka na aya.
Inaendelea ikisema
Teremka tu vyenye inateremka chini.
sitaki kwao riziki
Sikiza, Mungu anasema hataki riziki kutoka kwa wanadamu,
wala sitaki wanirishe.
wala Mungu hataki mwanadamu amlishe. Wewe utalisha Mungu namna gani wakati Mungu ndiye anatulisha? Malizia aya.
Inaendelea nikimalizia ikisema hakika kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu, madhubuti.
Hey. Hey. So Mungu ndio mtoaji wa riziki. Ukiona tajiri amepewa utajiri na Mungu. So Mungu hahitaji tena ati akupe utajiri tena achukue ati umpe hiyo utajiri. Utampa namna gani wakati Mungu ndio anakupa kila kitu? Mungu anasema utoe sadaka. Sadaka Mungu amekufanyia ni mtihani kwako aliyekupa mali. Utoe sadaka usaidie watu gani na ni nani ana haki ya kula? 9:60 Qur'an. Sikiza vizuri, ati Mungu akule sadaka. Mungu akulangi sadaka, wala Mungu hataki umulishe. Wewe utalisha Mungu namna gani wakati hii dunia ni yake, mbingu ni yake, kila kitu ni yake? Wewe utamulisha namna gani? Sikiza habari.
Inasema hivi,
Sadaka.
sadaka hupewa watu hawa
Sadaka. Sikiza, sadaka hupewa watu hawa, si ati sadaka inapewa Mungu. Hapana, wewe unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yaani nia yako unatoa kwa sababu ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu akulipe. Lakini watu wanaofaa kupewa sadaka ni hawa
mafakiri na masikini.
mafakiri na masikini, ndio wanapewa sadaka bana, sio mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, mtu anatembea na gari yake, unampa sadaka ya nini? Sadaka inapewa maskini ni wewe uchukue unga uletee maskini ambao wako na njaa, kwa sababu ule maskini Mungu amemweka pale kama ni testi kutoka kwako, ili aone kama unaweza saidia binadamu mwenzako. Mungu ndio amekupa kisha akakufanyia mtihani, na ukikataa Mungu anaweza kunyang'anya na akampa ule maskini na wewe ukabaki maskini. Ndio Mungu anasema ukitoa sadaka patia maskini, sio mzee wa kanisa na mchungaji. So wewe umepoteza hela zako, pole sana, pole sana. Fadhali hata ungeenda kotini urudishiwe, lakini pole sana, umenyang'anywa bure na hakuna malipo kwa sababu umetoa katika wrong way.
Unajua
Wewe unafaa unachukua unapea maskini, na huwezi toa sadaka huko nje wakati kwenu kuna shida. Kwanza unaanza nyumbani, na mamako hawezi kula sadaka. Mamako pesa yako yote ni yake, na babako, wazazi wako, kila kitu yako yote ni yake. Unanipata hivyo eh? Huwezi toa ati 10,000 ukasema hii ni sadaka napea mama yangu. Hapana. Sadaka unaweza patia makazini. Unaona wale makazini au watu wengine hivyo huko nje nje ndio unatoa sadaka. Lakini babako, mamako, mali yako anafaa anakula vizuri sana. Pata vizuri eh? So karibu sana katika Uislamu. Pole kwa kunyang'anywa sana. Hebu nimsalimie huyu kaka. Karibu brother. Karibu hapa nikusalimie. Wanakuita nani?
Boniface.
Boniface. Tulia hapa dakika mbili. We Boniface, Muislamu Mkristo?
Mimi ni mkosa dini.
We ni mkosa dini. Sasa unaona wewe Mkristo tumepata mkosa dini hapa. Na wewe hapo unaniambia Mkristo. Sasa tuko na mkosa dini. Sasa wewe mkosa dini una swali gani ya kuwauliza Waislamu?
Swali ya kuuliza Waislamu.
Naam, ama ungependa kujiunga na Uislamu ni free.
Kujiuliza swali moja kwa Waislamu.
Lete.
Huyu Mungu, huyu Yesu na Muhammad walitoka wapi?
Huyu Yesu na Muhammad walitoka wapi? Qur'ani 4:171. Sikiza.
Walitoka huko. Angalia vizuri hapa hii kitabu Qur'ani 471, sikiza.
Qur'ani
471.
Nimeshafika mwalimu. Nimeshafika kitambo.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Enyi watu wa kitabu, msipinduke mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu. Ziangalie hizo herufi kabisa.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante.
Masihi
Yesu ambao unauliza habari zake,
Isa bin Maryam,
Yesu mtoto wa Mariamu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
Na ni kiumbe Malizia.
Alipompelekea Mariamu. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
So Yesu ni kiumbe cha Mungu. So mwanzo wake ni kuumbwa. Muhammad ni kiumbe cha Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu. So chanzo chao ni viumbe wa Mungu.
Alafu mali pengine Yesu alikufa akafufuliwa, si ndio?
Yesu alikufa akafufuliwa. Sisi hatuamini hiyo.
Alifanyaje?
Tunaamini alifanya hivi. Qur'ani hiyo 4:157. Sisi hatuamini aliuawa. Auawe kwa ajili ya makosa gani? Na hakuwa mwizi. Sasa atauawa na nini? Sikiza habari. Qur'ani 4:157 tunaamini ilifanyika nini?
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Yesu mtoto wa Mariamu, Rasulullah, Tena ni mtume wa Mungu huyu Yesu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu. Hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Yesu hajauawa wala hajasulubiwa, ndio msimamo wetu, si tunamtetea. Malizia.
Bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamudhani Nabii Isa.
Teremka chini.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hayo hiyo,
Wale wote waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa. Angalia hizo hurufu pole pole tu.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Sasa kama hawakumuua alienda wapi? Malizia chini aya.
Inaendelea chini. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Bas tunaambiwa Mungu alimnyanyua kwake. Mungu alipoona kuna wahuni wanataka kumuua Nabii Isa, Mungu akamnyanyua kwake. Bas ndio hivyo, hakuuawa wala hakusurubiwa, kwa sababu lau angeuawa shetani angefurahi, kwa sababu shetani angekuwa ameshinda vita. Kwa sababu shetani ndiye alimuingia Yuda ili Yesu auawe. Yesu akaomba akaambia Mungu, niondolee kikombe hiki, kwa sababu Yesu anajua hiki kikombe shetani ni mpango wa shetani. Sasa Mungu naye kwa sababu ashirikiani na shetani hata wakafanya njama, Mungu akamuokoa nabii wake kwa sababu ya wauni waliokuwa wanataka kumuua Yesu. Mungu akamnyanyua kwake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka.
Kweli. Na Mtume Muhammad anaye ako wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki, alikufa na amezikwa Madina.
Madina.
Madina, Saudi Arabia, mji wa Madina ndio amezikwa pale. Vyenye Nabii Ibrahimu alifariki na akazikwa. Vyenye Nabii Musa alifariki na akazikwa, kwa sababu hao manabii sio waungu. Manabii ni binadamu. Tofauti yao na sisi, mimi na wewe, tofauti yangu na wewe na manabii ni kwamba manabii wanaletewa ufunuo na malaika Jibril, lakini mimi na wewe hatuletewi ufunuo. Sisi tunasoma vitabu walizoziacha manabii. So manabii wako na daraja, wako juu kutuliko, kwa sababu wao wana communicate na Mungu kupitia malaika Jibril. Sisi tuna communicate na Mungu kupitia vitabu. Unapata vizuri? Vitabu Mungu anasema fanyeni hivi na hivi na hivi, tunafuata hiyo, ndio tunakuwa tumemtii Mwenyezi Mungu. Lakini manabii wanazungumza na Mungu, wanaletewa ufunuo. 3:7 Amosi. Pata wewe mkosa dini, sikiza habari. Ndio yeye amesema ni mkosa dini, sio mimi nimemsemea, yeye ndiye amekuja akaniambia yeye ni mkosa dini. Sikiza habari.
Amesema ni mkosa dini.
3:7 Amosi.
Amosi 3:7.
Teremka tusikize hizi akhwali.
Haya. Inasema hivi. Nimepata. Ndio niko huko, nimeshafika.
3:7 kitabu cha Amosi. Naam.
Hakika Bwana Mungu, hafanyi neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu Unasikia? So Mungu anafunulia manabii siri yake, na ndio saa hii hatuna manabii hapa. Nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema hatuna manabii saa hii duniani? Hawa wote ni matapeli, kwa sababu kabla ya korona kuja, Mungu angekuwa amewafunulia hawa wanajiita manabii, akawaambia kuna korona, wote hawakuwa wanajua, na ndio serikali ilifunga hizo nyumba. Hata kusema receive hamna, wanakuambia nenda ukasemee nyumbani. Ukipatwa na polisi unapelekwa quarantine, unafungiwa 14 days.
Hakuweza kugugu.
Kwa sababu nini? Hawa sio manabii. Manabii kitu yoyote ikikuja, janga yoyote ikija, walikuwa Mungu anawaambia, wanajua. Nabii anakuambia kesho kutakuwa namna gani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sio kama hawa weather forecast. Hawa weather forecast ni watu wanabahatisha, wanatuambia kutanyesha El Nino na hakuna, kwa sababu hao wanafanya bahati tu. Sasa wao wako mshahara, wanataka wapate kamshahara, wanaweka zile vipimo zao, wanaangalia angalia, wanasema ukiona ikienda hivi, hii ni kama El Nino. Sasa hiyo ni kubali. Nabii akisema kunanyesha, kunanyesha, sio story. Akisema kunanyesha, kunanyesha, kwa sababu yeye ana communicate na Mwenyezi Mungu, anaambiwa kutakuwa hivi, kunakuwa hivi. Sikiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye habari zake 53:3 Qur'ani. Hawa siku hizi ni watu tu kidogo wanatafuta tafuta. Kwa mfano kuna mmoja nimeona, lakini watu siku hizi wanacheza sana. Ati anaponyeshwa mguu, ati aligongwa sijui na nani mguu. Watu wanafanya mchezo mchezo tu. Mguu ukigongwa ikivunjika, enda hospitali utatibiwa. Hii mifupa itatengenezwa. Kuna daktari ambao wanadili na mifupa, wanaweka hii mfupa hapo, wanaweka hapo, wanaweka, watu wanatengeneza. Alafu hiyo ingine tunaachia Mungu. Sikiza habari.
Korani 53:3 inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake,
3. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya anayosema,
Hayakuwa haya anayoyazungumza,
ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake.
ni ufunuo alikuwa akifunuliwa kwake. So Muhammad hawezi kusema neno yake, analetewa ufunuo ambao wazungu wanaita revelation, ndio anazungumza. So karibu katika Uislamu.
Sasa nikuulize swali moja. Huyu Mungu jina lake, sijui kila mtu kwa jina lake ni nani?
Jina la Mwenyezi Mungu ni hili, na tumerudi sana huko, mnasonga tu huko sijui kwa nini. 17 17 110 Qur'ani. Jina la Mungu ni hilo. Anauliza jina la Mungu halisi ni gani? Sikiza habari zake 17 110 Qur'ani.
Inasema hivi,
Na umuonyeshe.
nasoma hapa 110. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Jina lake ni Allah. Na ndio unaona ukienda kwa Mkikuyu anamuita Allah, ukienda kwa Mjaluo anamuita Allah ambaye ni Muislamu. Tunatumia jina moja. Naam, na Biblia?
Ala. Na kwa Biblia
Na kwa Biblia ni kama walisahau sahau, kwa sababu ukiingia kwa Yesu,
hapo Zaburi
Zaburi
Zaburi ngapi?
83.
83
3, okay, 3 Zaburi.
Acha nifike hapo ndaiangalia tu, sijaishika.
Zaburi
83 ngapi? Maana nataka nikuulize pia, Yesu naye wakati amekaa duniani hiyo miaka yote alimuita Mungu nani?
3.
Naye alitumia jina gani? Fanya fanya research zako tu, wewe usiwe na wasiwasi, wewe fanya research zako, ukipata hamna shida. Jina la Mungu kwa Biblia anaitwa nani? Wewe ukipata tu usiwe na wasiwasi. Fanya fanya research. Sasa hatunanga wasiwasi, yeye apige research yake, akipata tu kwa Biblia Mungu jina lake anafaa aitwe hivi na hivi. Hatuna wasiwasi. Wewe fanya tu research. Ama hata kama mchungaji yako, pigia yeye simu muulize hivi nyumba jina ya Mungu tunamuitaje? Nipa andiko atakupa. Kaka wanakuita nani?
Mi naitwa Ronick Makaka.
Ronick Makaka.
Makaka.
Asante, mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Muislamu lakini na wewe
Mimi ni nitajiita Mkristo.
utajiita Mkristo, maana yake uko na shaka shaka na hiyo Kristo eh? Kwa sababu umesema utajiita.
Nimekawia.
Umefanyaje?
Dini kwa upande yote inanichanganya.
Sasa lete ndio tukuchanganue kabisa.
Sielewi huku.
Wapi ambao uelewi ndio tuchanganue.
Anasema huku na huku.
So mimi inafika pahali hapa, wacha nikuje kwa lugha kidogo hapa pale mnasema Mtume Yesu na huyu tunamuita Muhammad.
Muhammad.
So tumekuja ukaeleza hapa Muhammad Yeye alikufa akazikwa huko upande wa Saudia. Hiyo ni kulingana tu na hapa according na mazungumzo mmeongea.
Ya, na ndio hakika ilivyo. Alipokufa alizikwa Madina.
Yeye bado ni mtume wa Mungu.
Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama vyenye Musa alikufa na akazikwa, na Musa ni mtume wa Mungu.
Na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Lakini alipaa.
Na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipaa kama Enoko alipaa pia.
So
sio yeye Yesu peke yake alipaa.
Oh, Enoch
Mungu alijua tu watu wataleta hizo nini. Mungu akapaisha Enoko. Alafu baada ya Enoko Mungu akapaisha Elia. Walipaa wengi tu. Sio yeye peke yake.
Sasa mimi kwa ufupi naweza tamani tu kujiunga na dini yenu. Lakini kwa mambo mengine ya Mungu kubishana huku kule nashindwa sana kuelewa ni wapi ni wapi.
Asante sana. Kwanza hii kubishana,
nimependa dini yenu juu ya kitu kimoja. Juu ya wakati ya kifo. Mimi nafurahia sana venye mnatekeleza wajibu wenu huko wakati mnafanya Ya, wakati wa mazishi.
wa mazishi. Inaonekana labda umetembelea mazishi ya Kiislamu.
Ya, nimetembelea.
Na ukaona hakuna mambo ya kuvalishwa suti, hakuna tai, hakuna simu. Siku hizi watu wanawekewa simu na kadi ya mbao.
Na ileti hiyo vitu ya huzuni mingi pia vile.
Hatuna hiyo mambo mingi. Mtu akifa anafungwa na sanda, anaenda anazikwa. Hatuleti hiyo story nyingi. Hata kama ni mfalme ama nani, amekufa mtu anaitwa Ali Hassan Mwinyi kutoka Tanzania. Alikuwa ni rais wa awamu ya pili ya Tanzania, kama hujajua, amefariki juzi. Amezikwa na sanda, kitambaa, na ni rais, alikuwa rais, ni mstaafu, lakini amezikwa na kitambaa. Si ati hana pesa ya kununuliwa sanduku ya dhahabu, hapana, lakini ni kwa ajili wanadamu wote wanawekwa katika level moja. Pili, mambo ya kubishana, Mungu ametuambiaje katika Qur'ani kubishana kuhusu dini? 46 29:46 Qur'ani. Sikiza habari. Qur'ani imekuwekea mambo yote wazi. Hakuna jambo ambalo Qur'ani imeliacha nyuma. Imeweka kila kitu katika area yake. Sikiza habari inasemaje? Mambo ya kubishana katika dini.
29:46.
29:46.
Angalia hapa. Wala inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wala msibishane na watu waliopewa kitabu kabla yako.
Tunakatazwa kubishana mambo ya Mungu. Tunaambiwa tusibishane na watu waliopewa kitabu kabla yetu.
Ila kwa majadiliano yaliyo mazuri.
Sikiza, tunaambiwa tufanye mjadala, na hapa tunafanya mjadala ndio inaitwa debate, na ndio unaona hata parliament wanaenda wanafanya debate. Debate ni kitu inafanywa, unaleta hoja yako, naleta hoja zangu, tunaangalia ni ipi iliyo ya ukweli, tunafuata hiyo. Unapata vizuri eh? Kwa mfano Mkristo akija hapa ananiambia yeye lazima azikwe na suti na saa. Sasa lazima anieleze hii saa anaenda kuangalilia huko kaburini ama ya kazi gani? Na wakati alikuwa hai hakuwa na saa. Si afadhali angepatiwa akiwa hai ndio angalie masaa?
Kweli.
Kwa sababu masaa mtu ako hai ndio anahitajika masaa, anaangalia saa 12 imefika, nataka niende hapa na hapa. Alafu suti unavalisha maiti ya kufanyia nini na itakuliwa na mchwa?
Alafu mi ningeuliza hivi. Hii umeongelea kuhusu sadaka.
Sadaka hiyo ni wizi inafanyika sana.
Kanisani, umesema yapaswa kupatiwa maskini, yaani wasiojiweza.
Naam.
Si mimi nadhani yenye natolewa kanisani bado inapeanwa kwa wasiojiweza.
Ai, labda watu wa kanisa watuambie, kwa sababu hapa kijiji tunaishi na watu wa kanisa. Sijui kama inaletangwa sadaka huku, kwa sababu mimi naonanga mchungaji akianza kanisa ana gari na anaishi, tunaishi na yeye labda hapa Ruben, lakini baada ya mwaka moja anahamia anaenda Karen, ananunua nyumba Karen ya milioni 300, alafu ananunua gari ya 47 million Range Rover. Sasa nashangaa, na maskini tuko nao tu hapa Wakristo. Sasa kama inaokotwa wanapewa Wakristo, sina habari, labda watueleze.
Aya, mwisho, neno langu la mwisho, nataka unieleze uzuri wa dini ya mimi kujiunga. Yaani unajua ni vizuri nikajua mbona nijiunge na dini ya Kiislamu.
Kwanza uzuri wa Uislamu kujiunga 9:27 Qur'an. Sikiza habari. 9:27 Qur'an. Suratu Tauba. Sikiza habari. Uzuri wa kuwa Muislamu ndio hiyo. Yaani hamna mambo ya kutafutia tafutia. Sikiza habari. 9:27 Qur'an. Nataka umuonyeshe.
27 nasoma hapa.
Naam.
Kisha baada ya haya.
Kisha baada ya hayo
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri, madamu watasilimu watubie kwake.
Unasikia wewe ukisilimu Mungu anakusamehe dhambi zako zote ulizozifanya, kwa sababu ulifanya katika wakati wa ujahilia. Pili, uzuri wa Uislamu, ukisilimu ukawa Muislamu ukafuata Uislamu, mwisho utaingia paradise. 40 40 Qur'an. Unaenda kuingia paradise. Na lengo letu wote wanadamu ni kuingia katika paradise. Lakini ukifa kama wewe sio Muislamu, ujue kuna kibarua kigumu sana kimekugoja kuingia motoni.
Na kwa hivyo juzi nilikuwa bado hapa, leo ni siku ya pili, nikasikia mbingu haitakuwa.
Mbingu haitakuwa kwa sababu sisi hatuendi mbinguni, sisi tunaenda paradise.
Nadhani ni moyo.
Eh?
Yaani ni roho. Tunakutana, yani kuna spirit world na kuna hii, yani world tunaonana hivi na kuna spirit world.
Hata hiyo dunia wakati watu wanafufuliwa, wanafufuliwa na miili waliokuwa nayo duniani. Tena unarudishwa copyright venye ulikuwa duniani. Hamna cha nini, ndio unasikia kuna kufufuliwa kwa wafu. Sikiza habari Qur'ani, ukiwa Muislamu uzuri wake ni kuingia paradise. 40 40 Qur'an. Muonyeshe hapa.
Nasema hivi. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanyaye ubaya Sikiza, afanyaye ubaya hatalipwa sawa ila na huo uovu wake.
Na afanyaye wema,
Na afanyaye wema, maana yake wewe unafanya vitendo vizuri, na wewe ni Muislamu ukafanya vitendo vizuri, ukatoa sadaka, lakini sadaka yako ukawapelekea wale ambao hawajiwezi, maskini, mayatima, wale wajane, ukawapa, ukawasaidia, kwa sababu Mungu amekupa uwezo. Sikiza habari.
Akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, hao wataingia peponi.
Hao wataingia peponi, yani wataenda paradise. Sasa uzuri wa Uislamu ni kwamba ukifanya vitendo vizuri utaenda paradise. Unanipata vizuri?
Nimekupata vizuri.
Na hakuna dini nyingine duniani inaahidi watu kuingia paradise isipokuwa Uislamu. Na kama iko nipatie.
Hamna, sijasikia bado.
Hata mimi nilikuwa Mkristo na nilitafuta nikakosa.
Mimi
Na kama iko nipatie saa hii, saa hii nisome na macho yangu.
Sasa mimi wote.
Uislamu peke yake. Na wewe kwanza tunakukaribisha kabla hujakaribisha watu wote. Kwanza uwe Muislamu ndio tukaribishe, mimi na wewe tushikane tukaribishe watu wote.
Ningependa sana kuwa Muislamu. Ningependa sana kabisa.
Kuwa Muislamu. Saa hii uko tayari?
Mimi dini ya Kikristo imekuwa kanisa zimekuwa ukora.
Imekuwa ukora, umeachana nayo.
Nimekubali.
Asante sana. Na mimi ndio nilikubali nikahama huko, kwa sababu wewe unaambiwa, kwa mfano wewe ukienda unaambia mchungaji mimi nataka nipate gari, mchungaji anakuambia wewe inatakana tukuombee. Lakini mchungaji akitaka gari yeye anachangisha. Kwa nini yake asiombee?
Nimekupata.
Unanipata vizuri? Yeye akitaka kiwanja yeye anachangishiwa, lakini wewe ukimwambia anataka kununua shamba anakuambia tukuombee. Sasa uko tayari kuwa Muislamu saa hii?
Mimi niko tayari.
Haya, inua kidole hivi, kidole moja hivi.
Hivi.
Hii ni kidole ya shahada ya hivi. Asema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi lai rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
anna Muhammadan rasulu lahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
So kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. So karibu sana katika Uislamu. Yaani Uislamu hakuna mambo ya kuwekwa kwa maji wala nini, ni maneno machache tu unatamka unakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri ya kujuana. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Niliposoma nikaangalia nikauliza uliza maswali. Mimi nimelelewa katika Roman Catholic Missionary School. Saa hii nilikuwa karibu nisomee upadri. Nilikuwa nisomee upadri nikiwa huko Roman Catholic. Lakini wakati niligundua hapa nikauliza uliza maswali nikaona ingiani, nikahama nikawa Muislamu. Nikaitwa Salim Ngugi Wanyoike. Ile majina ya nyumbani inabaki pale pale. Lakini hii Peter nikaiondoa kwa sababu Peter maana yake mawe. Unaona? Sasa nikaona siwezi itwe mawe na mimi niko na akili nafikiria. Unanipata vizuri? So katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. So mwanzo ulikuwa unaitwa hiyo jina, ulisema unaitwa
Ronick Makaka.
Hiyo Ronick tunaondoa. Makaka inabaki, hiyo ni ya ukoo.
Ya ukoo inabaki. Hii ironic sijui ironic, ironic sijui ironic, hizi tunaweka kando. Unachukua jina kama Ibrahimu. Nasikia vizuri eh? Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Unachukua Kasim, unaona? Unachukua Muhammad, unaona eh? Unachukua Hassan, unachukua Ali, unachukua Jibril, unachukua Musa, unachukua Isa. Waislamu peke yake ndio wanachukua jina la Yesu, anaitwa hapa duniani Isa. Unanipata vizuri? Unachukua Yakub, Ismail, Isaka, Suleimani, Daudi, unaona? Dhulkifli. Unaona original name, jina za watu wema, salafi saleh, watu wema waliopita, tunachukua majina mazuri yao. Unanipata vizuri? Kwa sababu walikuwa manabii wengine na wengine walikuwa ni maswahaba. Ukisikia maswahaba ni wale watu waliomuona mtume, yaani wale watu walikuwa na mitume, walikuwa madisciples. Unanipata vizuri eh? So ungependa jina gani? Kuna Abdi Karim, kuna Abubakar, kuna Omar, kuna mengi sana, Abdu Fatah gani? Ungependa jina gani katika Uislamu?
Ibrahimu.
Ibrahimu, mashallah. Rafiki ya Mwenyezi Mungu. Mashallah, Ibrahimu. Mashallah, karibu sana katika Uislamu. Sasa itabidi tupate contact zako, tujue mahali unaishi, alafu tujue tutakuconnect na msikiti gani, kwa sababu hususan saa hii wakati wa Ramadhani watu wanasoma sana, na Uislamu ni kusoma ndio ujue, kwa sababu sio ukae kama wakati wa Ukristo unakaa tu ukienda kusoma unaambiwa usisome bana, we bila Roho Mtakatifu utakuwa wazimu ukisoma.
Anaishi wapi?
Hapana, katika Uislamu unaambiwa soma kabisa, hamna cha kuwa wazimu. Ukisoma ulikuwa unazuiwa usisome kwa sababu ukisoma akili itafunguka. Katika Uislamu unaambiwa soma kabisa. Unapata vizuri eh? Wewe ukipata soma kabisa katika Uislamu, usome Uislamu ufahamu, chukua hata ukisoma Uislamu ukifahamu, chukua vitabu vingine soma fahamu, kwa sababu elimu knowledge inafungua akili. Unapata vizuri eh? Kama watu wangekuwa wamesoma hawangeambiwa waende Shakahola wafunge mpaka wakufe. Unapata vizuri eh? Lakini kwa sababu hawajasoma, wakiambiwa ni Yesu amesema wanafuata tu. Unanipata vizuri eh? So kusoma ni kitu muhimu sana katika Uislamu. So simama hapa, tutachukua contact zako tujue uko wapi. Kama uko pande ya Ruben, tukuconnect hapo kwa msikiti ya Ruben. Nani huyo mwingine? So ulikuwa umekuja umekasirika, hao watu wanauliza nini? Siku hizi unakujanga unatulia, ndio uzuri ya Uislamu hiyo. Maana tunakufundisha haki mahali iliko. Unanipata vizuri eh? Nikumbushe jina kaka.
Mike Salim jina langu.
Ati Mike Salim.
Si ndio?
Sasa wewe utaitwaje Salim na wewe sio Muislamu? Unajua wewe unakuanga na mchezo mingi, unaleta leta mchezo tu. Wewe sio Muislamu. Wewe dini gani wewe?
Ni jina langu. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Haya, injika swali ya kwanza tuisikie.
Nimekuwa nikifuatilia mafundisho yako.
Mafundisho yangu yako kila mahali utayapata tu.
Na ni kama kulingana na mimi sasa. Biblia inafundisha 95% ya Uislamu. 5% ndio hatukubaliani hapa. Maana kuna mtu juzi jana aliniambia, hebu enda ongea na wale Waislamu mkubaliane kitu kimoja. Kuna mara nyingi sana Yesu amesema baba yake amo mbinguni. Na pia Mungu amesema huyu ni mwana wangu, msikize na mumtii.
Hiyo sijaiona andiko Mungu anasema huyu ni mwanangu. Sasa wewe ukinipa hiyo andiko itakuwa ni mzuri.
9:7 kitabu cha Marko.
9:7 Marko. Labda iko na sijaisikia.
Marko 7.
9:7. Umesema 9:7. Changamka ndio tuingie kwa maswali mengine pia. 9:7 Marko.
Nimeshafika. Nasema hivi. Inasema kisha likatokea wingu likawatia uvuli. Sauti katoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
Naam, naona sauti ilitoka mbinguni.
Ilitoka kwa wingu.
Ilitoka katika mawingu basi.
Lakini haijasema ni ya nani.
Ikasema huyu ni mwanangu, msikizeni na mumtii. Nataka kuamini ni sauti ya Mungu.
Sasa utaamini vipi ni ya Mungu wakati haijasema ni ya Mungu?
Yesu alisema babake ako mbinguni. 11:5 Luka.
11:5 Luka. Nataka wapi hiyo sauti ni ya Mungu?
Ama 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo. Teremka katika hizo nyanja. 7:21 Mathayo.
7:21
Mathayo. Changamka ndio tuweze kunini. Sije muda ikawa nayo.
Muda isiwe ikakimbia sana kwa ajili ya pointi.
7:21 Mathayo inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, ndio?
Nimekosea.
Sio hiyo.
Sasa kitu ya kwanza ndani ya Biblia, ngoja.
11, 11 Luka. Fungua kitabu anieleze.
Ndani ya Biblia hakuna mahali inasemekana ati Mungu alizungumza akasema haya maneno. Hapana, ni waandishi wanajaza jaza zao vitu. Kwa sababu katika Yohana 5:37 Yesu anasemaje? 5:37. Sikiza habari. So hizo ni stori za watu wanaziweka.
Waandishi.
Waandishi. Na waandishi ndio wamekoroga mambo mengi sana, kwa sababu ndio wamekuja wakapatiana mpaka majina feki ya watu ili kupoteza wale watu wasije wakajua ukweli mahali uliko.
Qur'an iliandikwa na mtu pia.
Hiyo takuja huko kwa Qur'an. Tumalizane na Biblia kwanza. Sikiza habari.
5:37 Yohana. Inasema hivi, naomba uangalie vizuri. Nafikiri masikio iko sawa. Naye Baba aliyenipeleka.
Naye Baba aliyenipeleka Amenishuhudia.
amenishuhudia. Sauti yake.
Sauti yake
hamkuisikia wakati wowote.
Sikiza.
Wala sura yake hamkuiona.
Yesu anasema sauti ya Mungu hamkuisikia wakati wowote.
Amemuita Baba yeye. Amemuita Baba.
Amemuita Baba kwa sababu baba katika lugha ya Kiswahili ni sifa. Maana yake ni mtu ambaye anaweza muita baba mlezi, kwa sababu Mungu ndiye analea wanadamu wote. So wakitumia neno baba katika terminology yao, wao ndio wametumia katika Biblia. Ndani ya Qur'an haijatumika jina baba kwa sababu baba ni Kiswahili. So hii ni jina ambayo watu wanatumia kwa mtu ambaye ni mlezi. Sio kwamba ati amezaliwa na yeye, hapana. Wanamuita baba wa taifa ni kwa sababu ni kiongozi wa hilo taifa. So hizi ni terminology ambao wanatumia.
Kwa hivyo tuna haki ya kumuita Mungu baba sisi.
Sasa mimi sina haki ya kumuita Mungu baba, mimi namuita muumbaji kwa sababu yeye ndio kaniumba mimi, hakunizaa. So inategemea wewe uko katika mlengo gani ndio umuite baba.
Yohana 1:14.
Sasa swali yako haswa ni gani?
Je, tuko na haki ya kumuita Mungu sisi wanadamu tumuite baba?
Kama utamuita haina shida, wewe ndio unataka kumuita haina shida, lakini ujue hiyo baba haimaanishi ati kuwa ni baba mzazi, hapana, ni mlezi.
Hiyo ndio namaanisha sasa.
Basi haina shida kama unataka kumuita hivyo, we muite tu, lakini uwe Muislamu. Uko tayari?
Jambo la mwisho. Allah ni Kiarabu.
Allah ndio jina original ya Mungu, sio Kiarabu, ni jina la Mungu. Kiarabu Mungu anaitwa Ilahi, haitwi Allah. Na ndio unasikia tunasema la ilaha illa Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Allah. Allah ndio original name ya Mungu
kwa Kiarabu.
Kwa lugha ambayo aliteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio Kiarabu wanaozungumza Waarabu.
Maybe unipatie tofauti ya Allah, Yahweh na Jehova.
Hizo sijui Yahweh, Jehova, hizo sijui ni nini. Mimi najua Allah ni hii 17:110 Qur'an. Sikiza habari. 17:110 Qur'an. We silimu tu, achana hii mambo mingi, una nini bana? Wewe unahangaika tu, unahangaika hapa na hapa na hapa na hapa. Kuwa Muislamu. Sikiza 17:110 Qur'an.
Hatukubaliani hapa.
Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sikiza, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina. So hii Allah ni jina la huyu Mungu, kwa sababu Mungu ni sifa. Anaitwa Mungu kwa nini? Ni muumbaji. Anaitwa Mwenyezi Mungu kwa nini? Ni mwenye enzi. Zote ni zake, hizo ni sifa zake, lakini jina yake original anaitwa Allah. Ndio unaona Mkikuyu kama mimi nikiwa pale Kiambu nasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukienda kwa Mjaluo akiwa pale Kisumu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukienda kwa Mwarabu anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ukienda Jerusalem kwa Muisraeli yuko pale anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na kwa taarifa yako, Wayahudi wengi ni Waislamu kuliko kuwa Wakristo. Unajua Wakristo wengi wanadhaningi ati Waisraeli ni Wakristo wenzao. Pole sana. Kwanza katika dini ya Kiyahudi wana dini nyingine inaitwa Judaism, ndio inaongoza huko. Ya pili ni Uislamu. Katika dini ya Kiyahudi hiyo Judaism, wana tabia moja, wanafunzi wakiona Mkristo anamtemea mate. So wewe ukienda kule unatemewa mate. Mimi wakiniona wanajua huyu ni Muislamu, wanajua haki wa respect wako nayo. Isipokuwa walete ile ukorofi ukorofi yao ya kurusharusha mibomu na nini.
La mwisho, kuna jamaa kuna swali hapa nyuma. Mbona Kiarabu sana? Mbona Kiarabu tu?
Mbona Kiarabu sana? 42:7 Qur'ani.
Sikiza vizuri.
14:4.
Nitakuja huko 47 42:7 Qur'ani. Mbona Kiarabu kingi sana? Sikiza habari kwa sababu ya hii.
42:7.
7 Qur'ani. Maana maswali yake mazuri.
Yake iko sawa kabisa. Tena limeenda chuoni.
42:7 Qur'ani.
Haya, naomba uangalie hapa. Naomba uangalie vizuri. Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na namna hivi.
Na namna hivi.
Tumekufunulia Qur'ani.
Tumekufunulia hii Qur'ani Kwa lugha ya Kiarabu.
kwa Kiarabu.
So Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu. Ndio unaona Kiarabu mingi kwa sababu lazima uielewe Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu haijateremka na lugha ya Kikuyu yangu, hapana. Lau ingeteremka na lugha ya Kikuyu, watu wote nao wangesoma waielewe hiyo Kikuyu, ndio wajue the original manuscript inasemaje.
Lakini naona ilifunuliwa kwa Kiarabu ili watu wa Maka pekee yao wajue.
Iko wapi andiko ili watu wa Maka? Haya, malizia.
Mimi mpaka mwisho.
Malizia.
Ili waonye watu wa Maka.
Sasa Qur'ani imekuja kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembezoni mwake,
na nchi ambazo ziko pembezoni mwa Maka zote.
Nao ni ulimwengu mzima.
Nao ni ulimwengu mzima. Malizia.
Kwa sababu kwani Maka iko katikati ya ulimwengu.
Kwa sababu Maka ni center. So Mungu akateremsha kitabu pale center.
Ndio maana Kiarabu yote.
Ndio Kiarabu hivyo. Wewe ulikuwa unataka ikuje na Kikuyu kama mimi?
Wacha huyu jamaa aulize swali.
Usahepa hivyo, hakuna shida. Lakini ulipojua tunaenda kwa Biblia imeteremka lugha gani, ikabidi uingie mitini mapema kwa sababu hujaijua. Huyu rafiki yangu bana, mwanzo alikuwa mkali, siku hizi ametulia. Mimi nitamletea kanzu, naona saizi yake na yangu inatoshana kidogo tu. Nikumbushe majina, wanakuita nani?
Julius.
Julius, leo uko na swali, swali moja uliza.
Naona mkisema hii dini ya Waislamu ndio inafaa kufuatwa.
Uislamu ndio dini ya watu wote. Wanadamu wote wanafaa kuwa Waislamu kulingana na mujibu wa Qur'an. Qur'ani 3:102. Sikiza Mungu anasemaje? 3:102 Qur'ani.
Qur'an
3:102. Apate vizuri. Na namuona Jatelo ndio anaingia saa hii. Asa ingia Jatelo, 3:102 Qur'ani.
Inasema.
Na leo sijui nani anatuangalilia time.
Mimi tu. Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini.
Mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
wala msikufe Basi ni Mungu anasema tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu, ndio tukanyenyekea tukawa Waislamu. Naam.
Amuko pande mbili kwa sababu unakumbuka wakati kulikuwa na nini hii magaidi ililipua huko nini naitwaje huko Westgate.
Oh, magaidi walikuwa Westgate, wakafanyaje magaidi?
Walionekana kwa picha ni Waislamu kamili, wameenda wameswali baada ya kufanya hii vitendo na baada wakapotea. Kwani Mko Waislamu mara mbili ama ni Waislamu ama mnaamini mkiua kuna mnaenda mbinguni ama inakuwaje?
sasa swali iko wapi hapo? Ai, hakuna mahali Uislamu tunaamini tukiua tunaenda mbinguni, hiyo andiko hakuna. Na kusema ati Westgate sijui walikuwa Waislamu, sijajua unamaanisha nini, kwa sababu serikali ya Kenya yenyewe inawaamini Waislamu. Ndio unaona mkubwa wa DCI ni Muislamu, ukienda mkubwa wa security Aden Duale ni Muislamu. Wanawaamini, wanajua Waislamu. Na mtu aliokoa Kenya 1982, kama una habari, Jatelo anajua. Alikuwa ni komanda wa Maroon, jeshi ya hapa Lang'ata wa Maroon, Kenya Army wa Maroon, anaitwa Muhammad nani? General Mahmud ndiye aliokoa Kenya wakati ilikuwa inapinduliwa. Muislamu ndiye ameokoa bado. Kwa sababu Uislamu imekataza kuua. Mimi nakupatia vitu ambavyo viko, na mpaka wakati hiyo Moi akamchukua akamfanya ndio amiri wa majeshi ya Kenya, kwa sababu alimwamini huyu ni mtu mzuri. Serikali inataka kugeuza, yeye anazuia. Sikiza Qur'an nasemaje, 17:32 Qur'ani au 33.
Haya.
Hey!
Fika hapo mwalimu.
Hivi wewe kwani Wakristo wako makundi mawili? Kwa sababu tumeona Wakristo wengine wanaenda wanaua watu hapa Shakahola na ni wachungaji. Hivi Wakristo pia wako makundi mawili?
Ni swali nilikuwa nakuuliza.
Hata mimi nauliza swali ili tuelewane kwa sababu Unasema magaidi wengi ni Waislamu.
magaidi wengi ni Waislamu.
Na hao magaidi si wanaua watu?
Kabisa.
Na hao Wakristo tuliona wanaua watu Shakahola watu 500. Kwani Wakristo wanakuanga mara mbili? Kwa sababu hapa Shakahola watu wameuawa. Na tena hata TV inaandika Pastor Mackenzie. Pastor, hajaandika imamu, hapana. So wanajua huyu ni pastor. Na kanisa lake linajulikana lilikuwa likiitwa kadha wa kadha. Sawa eh? So kwani Wakristo wako makundi mawili?
Sio kuna wale.
Unaona sasa? Tukiacha hapo acha hivyo. So hatuwezi judge ati kwa sababu ya tabia moja ya mtu mbovu tukajudge the whole religion, hapana. Hatuwezi kusema Wakristo ni wauaji ati kwa sababu huyo Mackenzie ameua watu pale kwa jina la Yesu, kwa sababu alitumia jina la Yesu kudanganya watu wajifunge waende kumuona Yesu. Sikia Qur'ani inakataza kuua.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 17 aya ya 33. Inasema hivi. Wala msiue. Wala msiue nafsi ambaye Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Sikiza, Mungu amekataza wala msiue nafsi. Mungu amekataza kuua. So ukiona mtu anaua amekeuka sheria ya Qur'ani. Na muuaji anafaa kuuawa kwa sheria ya Qur'ani. Vyenye mzinifu anafaa kupigwa viboko kama hajaoa. Na nipata vizuri eh? Na kama ameoa anafaa auawe mzinifu kwa sababu analeta ufisadi katika ardhi. We umeoa na unaenda kuzini nini? Kama utosheki siongeze. Na nipata vizuri. So ule mtu akifanya maovu yake atachukuliwa hatua kama yeye. Na ndio nikakupa hata mfano. Lau ingekuwa Uislamu ni dini ya wauaji, basi serikali haingepatia Waislamu wawe kwa security. Singe wewe utapatiaje wauaji wawe kwa security? Hawa ni watu individual mikora. Hapa Kenya, wacha Kenya, tuna nchi ambayo inaitwa ya Rwanda. Wewe sijui kama unajua historia. Kuna genocide ilitokea Rwanda. Wakristo ndio walipigana, hizo kabila hawakuwa Waislamu, wamenyoroshana. 207 tuna kanisa zilichomwa. Kwanza sehemu ambayo kanisa imechomwa Uislamu hakuna hiyo sehemu. Tulia vizuri, nakupa historia.
Kuna mahali hujanielewa.
Wapi sasa hapo?
Kwa sababu nilikuwa nakuuliza, niliona baada ya hawa watu kufanya hiyo kazi, kumaliza hiyo kazi, alienda mahali akaswali. Ni picha inaonekana vizuri. Sasa ndio nashindwa huyu anafuata njia gani?
Sijajua kwa sababu njia ya Uislamu kuswali, hata Biblia inasema watu waswali, labda alikuwa akifuata Biblia. Biblia inasema watu waswali. Shida iko wapi? Kwa sababu Uislamu umekataza kuua. Uislamu ni haramu kuua binadamu yote. Ni haramu. So wewe ukiona mtu anaua ujue amekeuka sheria ya Uislamu. Na kama ni dola ya Kiislamu, daula ya Kiislamu manake kuna hukumiwa na Qur'ani. Anashikwa, anapelekwa kwa mtu anaitwa kadhi, kadhi anatoa hukumu, huyo mtu pia auawe. Kwa sababu ameua, naye afanyweje? Auawe. Hakuna mambo ya kona kona ati unafunga mtu aende akakule nini. Lakini nyinyi kwanza, lau ingekuwa hao jamaa wanafungwa juzi na koti na wale wengine hao wanaua wasichana hapa Kenya wangekuwa kuna jina wanaitwa labda Salim ama nini, si mungesema Waislamu ni wauaji? Msichana alichinja chinjwa alikatakatwa huko nini? Lakini kwa sababu jina haijaingia Muhammad ama haijaingia Ismaili, inaingia Peter na nini, sasa hiyo haiongelewi sana. Hiyo inaonekana hiyo haina shida. Hiyo haina ugaidi. Wewe usiegemee pande moja.
Swali ya mwisho. Nasema hii Qurani iliteremshwa na Mungu.
Qurani imeteremshwa na Malaika Jibril.
Alafu hii Biblia unasema ni mchanganyiko wa.
Sio mimi, ni wewe uniambie Biblia iliteremshwa katika nchi gani? Qurani imeteremshwa katika Maka kidogo na Madina kidogo. Nanipata eh? Ndio Qurani ikateremka na imeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Hii Biblia imeteremshwa kwa nani na alikuwa anaitwa nani na alikuwa anaishi nchi gani? Na imeteremshwa mwaka gani?
Wewe ndio unasikianga unasema
sio mimi. Sasa mimi wewe ndio nataka unieleze. Leo usiseme ni mimi.
Unieleze.
Sasa mimi nimekueleza Qurani ili isionekane niko na fitina na Biblia. Wewe hebu tuelezee kuhusu Biblia imeteremshwa nchi gani kwanza?
Mimi sijui kutoka yako.
Hujui imeteremshwa nchi gani? Iliteremka kwa lugha gani? Iliteremka kwa lugha gani? Biblia iliteremka kwa lugha gani?
Biblia?
Biblia ina wanga ina iko ya Kikuyu.
Ya Kikuyu ni tafsiri. Kikuyu ni hapa kwetu, ijateremka hapa kwetu.
Kwani hata hii Korani haina yenye iko?
Hiyo zinaitwa tafsiri. Kuna tafsiri na kuna ile original, sawa eh? Original ni hii ya Kiarabu, imeteremka Maka na Madina. Tena imeteremka kidogo Maka na kidogo Madina. Na imeteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanipata vizuri eh? Biblia sijajua nabii wake ni nani, ungenipatia kwa sababu mimi najua Taurati nabii wake Nabii Musa, Zaburi nabii wake Nabii Daudi, Injili nabii wake Nabii Isa ibn Maryam. Mungu ameteremsha vitabu vinne. Sasa Biblia ukiangalia wanasema ni neno la Kigiriki, inatokana na Greek word, inasema biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. So sio mimi nasema, ni vitabu vinasema. Sasa labda uende uambie walioandika hizo vitabu, waambie mlikosea, lakini sio mimi. Sasa mimi unanilaumu, mimi ni innocent. Karibu katika Uislamu. Sawa. Karibu katika Uislamu. Uko na swali ya mwisho? Uko na swali ya mwisho?
Chukua mwingine.
Haya, labda nitafute mwingine. Sisi hapa
Nataka tu kunifundisha dua moja.
Kama wewe Muislamu inshallah hakuna shida, wewe tulia. Ni mgeni katika dini eh? Asante.